Ndo sasa maji mwa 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 kijijini mwa mjini mwa kila kona mwa, yani yanamwagika tu kijijini mwa mjini mwa kila kona mwa, yani yanamwagika tu.
Tumeagiza mabomba mengi sana kwa ajili ya maunganisho mapya ya wateja. Kwa hiyo niendelee kutoa hamasa kwa wananchi wote waje kutaka huduma kwetu na watapata huduma ndani ya muda stahiki.
Mbalimbali za mabomba ya maji, yapo haya makubwa ambayo yataenda kwenye kata mbalimbali za Ibinzamata, Mwawaza, Kizumbi pamoja na Kolandoto. Kwa hiyo Ibinzamata, Mwawaza, Kizumbi na Kolandoto mjiandae kwa ajili ya programu ya kupata maji safi. Lakini pia yapo mabomba makubwa haya ambayo yanapitisha kama line, lakini yapo madogo madogo ambayo yataruhusu wananchi wetu kuweza kujiunganishia maji, ikiwa ni pamoja na kuweka DP kwenye maeneo mbalimbali ya kuweza kuwasaidia ile huduma ya maji, na ahadi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani, ya kutumia maji safi na salama ya kupikia na kunywa imetimia leo katika jimbo letu la Shinyanga, na tunaendelea kufanya hivyo, na tumepita kwenye maeneo mbalimbali kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia kwenye mikutano ya uhamasishaji wa maendeleo tumewaeleza jukumu la kusambaza maji liko hapo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nampongeza Waziri wa Maji Mheshimiwa Aweso, lakini pia meneja wetu kwa kuendelea kusukuma ajenda hii pamoja na mstahiki meya na madiwani wote pamoja na mimi mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga inatekeleza mradi wa kuongeza mtandao wa maji safi katika kata sita na kata moja ya Halmashauri ya Shinyanga Vijijini. Katika kata hizo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga inatarajia kutekeleza kilomita 11.9, ambapo kwa sasa tupo eneo la kata ya Kizumbi, kitongoji cha Relini, ambako mamlaka inatekeleza mradi huo wa kuongeza mtandao wa maji kilomita 1.8. Mamlaka inavyoendelea kutekeleza mradi wa uongezaji wa mtandao wa maji katika kata ya Kizumbi, mamlaka inatekeleza katika maeneo matatu ambayo ni Relini, Busongo Mbuyuni na Busongo shule ya sekondari ambayo ina jumla ya kilomita 3.75. Kwa sasa tuko kitongoji cha Relini ambapo mradi huu umetekelezwa kwa kilomita 1.8 na mafundi wanaendelea na kazi ya kuunga bomba ili iweze kuhudumia wananchi hawa, kuwaondolea adha ya ukosefu wa maji, ambapo inakadiriwa kuhudumia wakaaji 1400.
Tupo katika eneo la Lelini, kijiji cha Nhelegani, kitongoji cha Lelini. Tuko hapa kukamilisha mradi ambao ni wa uletaji maji kwenye kitongoji hiki. Kitongoji hiki ni moja ya vitongoji vichache vilivyobakia kwenye kata ya Kizumbi kupata huduma ya maji. Kwa hiyo leo tuko hapa, mafundi wanaendelea kukamilisha kuunganisha bomba ambalo tayari limeshalazwa ili tuweze kutengeneza gati na watu waendelee kupata maji. Kwa hiyo napenda tu kushukuru SHUWASA kwa mradi huu wa kilomita 1.8 ambao umetekelezwa kutokea kwenye chanzo mpaka kufika hapa ni kilomita 1.8. Lakini SHUWASA pia kwa ujumla kwenye kata ya Kizumbi wamefanya kilomita 3.75 ambazo zingine zitakuwepo Busongo kwenda kwenye sekondari ile mpya ambayo tunajenga pale kitongoji cha Igarukilo, lakini kuna Busongo Mbuyuni pia ambako ni kama mita 450 ambazo wameweza kulaza bomba tayari, bado tu kufanya maunganisho. Kwa hiyo mimi nipende tu kushukuru SHUWASA na serikali kuleta huduma kwenye kitongoji hiki ambacho watu walikuwa wana uhitaji mkubwa sana wa maji. Maji walikuwa wakifuata Bugayambelele kutoka hapa mpaka kufika kwenye gati ni kama kilomita 2.8, lakini sasa hivi basi watapata maji kwenye gati lao ambalo linatengenezwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, mafanikio makubwa kwa SHUWASA, lakini kwa serikali kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo SHUWASA wanaendelea kutekeleza ilani ya chama pia tuwapongeze sana kwamba wamekuwa mstari wa mbele kutekeleza ilani ya chama kwenye manispaa ya Shinyanga mjini.
Kitongoji hiki Tangu zamani sana hakina maji safi na salama kwa ajili ya wananchi, lakini kwa kipindi hiki tunashukuru sana SHUWASA kwa kutuletea huduma ya maji safi. Kama tunavyoona sasa hivi wapo wanatuunganishia bomba kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya maji safi na salama. Na pia tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa kutujali sisi wananchi wa kitongoji cha Relini ambao tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha maji. Nitoe rai pia kwa wananchi wa kitongoji cha Relini kuwa walinzi namba moja kwenye huu mradi wa maji, maana unaenda kutunufaisha sisi wenyewe, na baada ya maji kutoka hapa kitongoji hiki kitanufaika kwa kiasi kikubwa, maana kinazalisha mboga mboga, wananchi wake ni wataalamu wazuri. Pia ni kitongoji ambacho kina wananchi wengi wengi sana.
Naitwa Mwaga Msangia Sanguna. Ni shukrani nitoe kwa serikali kutukumbuka. Ni muda mrefu tumehangaika kwa kweli wakina mama. Yaani tunahangaika hasa. Sasa tunashukuru kupewa huduma hiyo wakina mama kusogezewa maji. Kwa hiyo tunajipa pongezi pia na tunazidi kuwapa nyinyi pongezi angalau muendelee tena kwa huduma kama hii. Mwanzo tulikuwa tunapata shida kwa sababu tulikuwa tukitaka kunywa maji mpaka tuyatafute ni wapi tuyapate. Tunatoka umbali wa kutoka yani hapa sijui mpaka Bugayambelele ambako ni kamwendo pia au Ndelegani, ni kamwendo karefu. Sasa kwa vile tumeingiziwa jirani hapa, basi itakuwa ni rahisi pia na sisi kuvuta vuta kuingiza angalau kwenye miji yetu jirani. Huo umbali wa kutoka toka nao utakuwa umepungua kiasi fulani. Kwa hiyo tunaomba tu muendelee kutuhamasisha na kutupa huduma kwa urahisi. Kutupa maji kwa ukaribu yatatusaidia kitu kimoja. Kwanza mtu unatoka shamba umechoka, lakini kwa vile kuna maji jirani, basi utajikokota wahi kupata maji kwa ukaribu. Hii ya mbali mtu unatoka shamba umechoka kiasi kwamba unaamua kubugia hata ambayo hayafai tumboni.
Kwa majina naitwa Irene Kulwa Katunge, ni mkazi wa kitongoji cha Lelini. Kitongoji chetu cha Lelini tuna muda mrefu tunahangaika na maji. Ila kwa sasa hivi tunaishukuru serikali ya Mama Samia, pia diwani wetu tunamshukuru, ametupigania, mwishowe tumepata maji. Ila cha msingi tunaomba huu mradi uwahi kutusogezea maji, yani yawahi kufika gati, tunaomba likamilike mapema ili tuweze kuipata hiyo huduma. Kwa mtazamo wangu mimi kama mimi, kina mama mmetutua ndoo kichwani. Tulikuwa tunahangaika kweli. Ukitaka kunywa maji yaliyo bora zaidi ukimbilie Bugambelele au Nhelegani. Kama huna baskeli unalazimika kunywa maji ya chumvi ambayo hayastahili. Ila kwa sasa hivi tunaishukuru SHUWASA imetuletea na sisi. Kwa mtazamo wangu mimi naona maji yatafika si muda mrefu. Tunaomba tu na sisi ambao tuko mbali kidogo na hili gati linalojengwa tusogezewe ili na sisi tuweze kusogeza kwenye majumba yetu.
Mimi naitwa Mali ya Tau Makoye wa sehemu za Lelini huku. Sasa aminze tatokwa sana ukwenda minzi kutendela minzi kwa sababu talikuwa tumekunywa maji ya kuchangia na fisi. Asubuhi ukienda utakuta miguu ya fisi pale kwenye kisima cha maji. Kwa sasa hamna fisi, atakunywa yeye peke yake tu huko huko. Sisi tunakunywa maji masafi kabisa. Unaona sasa. Asante sana, tunamshukuru tena, tumemwombea Mwenyezi Mungu na kazi ile mlioifanya, mlifanya hata miaka 10 na